Kwa mujibu wa ufahamu wangu hakuna wanaofunga kwa kalenda, kwa sababu hadithi za Mtume na aya ya Qur'ani inatutaka tutakapoushuhudia mwezi wa Ramadhani ndo tufunge. Hitilafu iliyopo ni kwamba huku kuushuhudia mwezi lazima watu wote duniani utakapoonekana wakasikia umeonekanwa wachukue tarehe hiyo, au kila watu wauone nchini kwao. Hizi ndo hitilafu iliyopo. Kwa hiyo kuna kauli inasema hapana, kuna hitilafu za matali, kuna akalim, watu kwenye maeneo yao ya position zao za ardhi. Inawezekana umeonekanwa Misri, lakini sie na Misri tuko mbali. Kwetu sisi tumejituma kuutizama, hatukuuona. Kwa hiyo hatuwezi kufata mwezi wa Misri mpaka na sie tuuone kwenye eneo letu. Hiyo ndo tofauti iliyopo. Sasa imani ya wanaosema ukionekanwa popote tarehe duniani ndo ishaanza, ndo wale ambao wakisikia umeonekana Uturuki, umeonekana Libya, umeonekana Misri, umeonekana Saudia, umeonekana Sudani, wanasema tayari tarehe imeanza duniani, kwa sababu sisi ni umma mmoja na waliouona huko ni Waislamu wenzetu, tumejiridhisha na usahihi wa kauli yao, kwa hiyo tunaanza kufunga. Ndio hao wanaoanza kufunga. Wanaosema hapana, mpaka sisi tuone kwenye eneo letu, na halafu maeneo mengine yana taratibu za nguvu, lazima atangaze mufti wenu au rais wenu. Sasa rais akiwa kalala siku hiyo, nyinyi hamwezi kufunga kesho, maana wakati wa kutazama mwezi rais alikuwa kalala. Msubiri mpaka kesho rais atakaporidhika. Umenifahamu? Kwa hiyo hakuna tofauti kwamba watu wanatizama kalenda, sisi kwa mujibu wa kalenda yetu tutafunga tarehe fulani. Mtume amesema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekanwa ule mwezi, kwamba mjiridhishe umeandama kweli, umeonekanwa. Na kufuturu hivyo hivyo, yani mwisho wa mwezi kufungua, ukionekanwa mjiridhishe umeonekanwa, mwezi ndio unakuwa umeisha. Tofauti ni hiyo, uonekanwe kwetu au popote utakapoonekanwa, ni hiyo tu ndo tofauti iliyopo.
Alafu